Ukumbi wa ukumbusho wa Ofafa katika kaunti ya Kisumu. Hapa viongozi na wananchi wa hulka zote walifika kwa hafla ya ukumbusho wa mmoja wa wapiganiaji wa uhuru, Jaramogi Oginga Odinga. Wengi walimkumbuka kama kiongozi shujaa wa kipekee na wa kupigiwa mfano sio tu nchini bali pia kimataifa. Kumbukumbu za jinsi ukabila ulimchukiza ziliibuka, huku waliohutubu wakisema kuwa tofauti yake na wanasiasa, hasa rais wa kwanza wa taifa Jomo Kenyatta, zilikuwa ni za sera na wala sio za kikabila.
They disagreed on ideological issues. The disagreements were ideological. Jaramogi believed in one way he was supposed to deliver services to the people, and Mzee Kenyatta was believed in another one. And because of that, some people are mistaking that Mzee Kenyatta was against the Luo. Kenyatta was not against the Luo.
Jaramogi was never a tribalist. He fought against negative ethnicity by championing the fight against poverty and liberation of all victims across Kenya. His politics was driven by ideology.
Mjane Betty Oginga alikumbuka ari aliyokuwa nayo mumewe ya masomo na alivyowafadhili wote alioweza.
He loved education. We used to say with so many people, if we get a desperate child, you could just tell us that there is a boy in your house or a girl. He made us very strong. And I want to thank God for his life.
Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kutangamana naye akiwa hai, walikuwa na haya ya kusema.
Some of us who are too young to have interacted with Jaramogi closely have had the rare opportunity and chance to be mentored by Baba Raila Odinga. And since we have been mentored properly by Baba, by extension, we have been mentored by Jaramogi.
I honestly do not know any other politician who would be as selfless as he was, given that opportunity. Given that opportunity, even if it was me, I don't know if I would take the same decision that he took. If they called me today, Your Excellency, and said, "Sifuna, you come and be the president," I don't think I will think of anybody else. I will just say, "Leta your Bible, mimi nikule kiapo."
Jaramogi Oginga Odinga alifariki tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 1904 akiwa na umri wa miaka 92. David Kagina, K24.